Habari zenyu wa mama wa Gulf. Nilisema ukijua unafuatilia maisha ya watu yako yakifika lazima tukufuatilie kwa sababu hatukuogopi. Okay, iko hivi. Mimi nilikuwa nimetulia. I think mnamjua Itivo TV. Itivo TV is my friend. Mimi sinanga permanent friend na ukiwa yangu sijipange. Mimi wewe rafiki yangu, ubaya ukikupata na kuwa jaledi kwa mambo yako. Na wewe yangu ikinipata ukuwe jaledi kwa mambo yangu, usiniogope. Sasa iko hivi. Huyu ambaye ni Itivo TV. Itivo TV wewe according na vile unamjua ni mtu amejipanga. Hata mimi ninamjua kama mtu mwenye amejipanga. Sasa kutoka juzi mambo yameniweza. Siku nyingine nikiwa nimetulia nikapatana na mwanaume fulani akaingia inbox yangu niambia, "Hey Itivo, kuna 500 5000 zangu, mwambie nitumie." Nikamwambia, wewe kama ulimpea katika mapenzi toka inbox yangu. Nikaenda nikauliza Itivo, Itivo akaniambia hapana, alikuwa ananikatia na anajua bwanangu vizuri. Wewe ungefanya nini? Nikamwambia nyewe hata mimi ningekula pesa. Hiyo tukamaliza ikaisha, sikumwanika. Sasa nikiwa nimetulia kuna mama fulani Itivo alimuintroduce kwa sako. Wale wenye hamjui sako. Alimuintroduce kwa sako. Sako ni nzuri ukipata sako nzuri. Alimuintroduce kwa sako, msichana akaingia sako. So, Itivo ameenda Kenya. Wakati Itivo ameenda Kenya, ule msichana akamwambia hapana, juu uko Kenya na unaenda kwa ofisi hiyo ya sako maliko, chukua hizo pesa uende unidepositie. Itivo akamwambia yeye, kwanza niko nje ya bank, niko nje ya bank, nimefika hapo kwa hiyo sako, niko nje. Ule akamtumia pesa. Na Itivo alimpea namba ya Philip, anaitwa Philip. Na huyo Philip ni bwana namba 2 wa Itivo. Underline, Philip ni bwana namba 2. Philip ndio huyo hapa. Philip ni namba 2, si baba watoto. Philip ni muuzaji wa vichuchu katika ile grupu tunakuanga. Kuna muuzaji wa vichuchu, anauza vichuchu huko. Huyo ndio Philip. Sasa yule msichana si akatuma 4,000. Akangoja ekewe message ikuje juu ukidepositiwa pesa zako kwa sako yako lazima message inakuja na kuonyesha you have deposited this amount of money kwa sako yako hivi na hivi. Amengoja kutoka 2023 mpaka sasa hajaiona message. Itivo amempiga block. Huyo msichana ametumana watu kama watatu wanne kwa Itivo waende wamuulize ni aje. Mimi mwenyewe nilitumwa sijajibiwa na Itivo mpaka sasa hivi. Sasa inasemekana te Itivo, unajua ukifanya mbaya zako zinakuja zote. Inasemekana Itivo aliongezea huyu mbaba wa vichuchu 300,000 kazi ya business ya wa vichuchu, akaacha bwana yake. Sasa inasemekana wakati Itivo alitoka hapa alienda kwao, wakati alienda kwao alikaa sijui ni siku ngapi. Huyu bwana wa gari, huyu bwana wa vichuchu ni mwalimu, akamfuata, akamtoa kwao. Alipomtoa kwao akampepa na gari, mtaona gari hapo. Hiyo ndio siku aliendewa kwao na huyo wa gari. Huyo wa gari ni gari ni namba 2 bwana, bwana namba 2. Bwana namba 2 akamwendea akampepa yeye na watoto na mangwase. Mangwase ni ya marabwani. Akampepa na marabwani akamleta akamfikisha kwa mlango wa bwana baba watoto. Sasa baba watoto akafuruta marabwani, Itivo akarudi na ile gari na ule bwana wa pili. Hallelujah, part 2 is coming. Kerero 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 ingobono turarere. Okay, iko hivi kuja udako. Mimi kama wewe ni rafiki yangu, jipange. Na msikose kunifuatilia, nifuatilie. Na msinitusi mambo ya kunona na kukonda. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya mwili, mambo ya sura, hiyo wachia Mwenyezi Mungu adili nayo. Twende sasa, nitusi na vitendo, nitusi na behaviors. Itivo was my friend, alikuwa ananiambia ukitoka hapa rudi wa baby daddy wako, huyo ndio mwanaume pekee. Mimi nikaona yenyewe huyu ananiambia vizuri. Unajua mimi si dating. Kama ninakudate kuja hapa umbwa hii, mimi si date. Mimi miaka yote nimekaa hapa mimi si date. Nikisikia kuongea na mwanaume naenda natusi bwanangu, baba watoto wangu, na mtusi ananitusi tunaondoka. Mimi si dating. No, I'm not dating. Mimi nikisikia sauti ya mwanaume naitaka, huwa naenda inbox nachokosa baby daddy wangu. Namchokosa, ananitusi, ninamtusi, maisha yanasonga. Mimi sinanga mtu. Okay. Sasa leo ni story ya Itivo. Kerero kerero, kerero kerero, kerero kerero, ingobono murarere. Ha ha. Itivo ako na wanaume wawili. Huyu mwanaume ako hapa juu ni baba watoto. Anagonga kokoto. Itivo alimununulia nyundo mbili agongange kokoto imuue. Huyu ako hapa chini walipatananga na Itivo online mapenzi. Huyu online mapenzi ako na akili na ni mwalimu, mwalima. Sasa akaambia Itivo tunachukua gari ya Roni. Hiyo gari mnaona wako ndani ni ya Roni. Nani analipa? Ni Itivo. Nani analipa? Ni Itivo. Rudia tena, nani analipa hiyo Roni? Ni Itivo. Nani alifungua business ya Ya kuuza mavichuchu, makuku, mavifaranga ni Itibo. Watoto walikuwa wanaishi wapi? Walikuwa wanakaa na huyu bwana wa kukonga kokoto. Wewe konga kokoto, kufa na watoto wako. Sasa Itibo as we speak, inasemekana huyu bwana wa gari ako na bibi yake pia. Sasa inasemekana huyo mbaba wa gari mpaka saa hii wako na Itibo. Kitu inafanya wako na Itibo 100% ninakwambia. Kuna karoni Itibo anapepa mahali. Wakati anakapepa hivi, huyo mwanaume hakapate, ndiye atatupa Itibo nje. Hakuna mtu uko na bibi yako, uko na watoto wako, ukuje uende kutoa mwanamke wa wenyewe kwake, ati unampeleka na ngwase, unamwacha kwa mlango, bwanaka anafuruta ngwase anaingiza kwa nyumba, wewe unarudi na huyo bibi, mnaenda mnaanza kuprocess loan mkiprocess. Kerero kerero, kerero kerero. Mungu chukua matako, chukua sura, nipe akili. Nipe akili. Kama unajua auendi kwa bibi dadi wako, tengeneza mahali unaenda. Si ati utengeneze kwa mapenzi ya online. Where is Sylvia Official? Where is Sylvia Official? Hey, Sylvia Official, I was chambering her, lakini ule ni mwanamke na nusu. Ngoja hizi zingine. You never know, sister, Sylvia Official is my friend, my really friend. Yeah, anaweza waambia siri. Tunasema mingi halafu tukimaliza nakuja namtengenezea content ya ukumbafu na waambia vile mnapenda. Lakini ule ni mwanamke. Yeye hakwenda kwa baby daddy. Lakini pesa yake ametengeneza kwake. Kwake, mahali kunaitwa kwake. Mimi na yeye ni majirani. Ananiomba moto na muomba moto. Ananiomba moto na muomba moto. Vitu kama hiyo. Sasa kuna huyu mwingine. Kerero, kerero. Hii chai tutakunywa. Niko kwa wenyewe. Hii chai tunakunywa kutoka sasa mpaka tarehe 1. Kerero, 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 kerero. Narudi tena ngoja ni.
Lakini wanawake, kuzeni hapa tuambiane ukweli. Imagine wewe umekaa chini na bwana yako, mukaongea vizuri, ukamwambia, kwa sababu wanaume kutoka Kenya kuenda Saudi ni pesa, na sisi wanawake tunatoka for free, tunatafutiwa passport for free. Umetafutiwa passport for free, umekuja kazi, umemwachia bwana yako watoto, umemwachia bwana yako watoto, bwana yako mpaka amejifunza kukunja ngumi, yaani hananyonga akikungoja. Alafu at the end of the time unamudisappoint, unatenga kwa wengine, unanunulia mwingine gari. At least si uchenji maisha ya huyu bwana yako mwenye uliacha na watoto. Ninawambianga bwana, hata mimi huyu mwenye niko hapa saa hii kitu ikanipata, ule bwana yangu ule mmoja ule baby daddy wangu yule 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 yule, kitu ikinipata hapa lazima atatafutwa, haulizwe ni aje. Ule mwenye anaendelea kuchengea na huko hata ulizwa. Hiyo ndio kitu mnafaa kujua. That's why mimi najipanga nafanya vitu zangu. Mimi kitu ikinipata hapa kama nitakufa, bwanangu ni anipepe, anifurute na huko aniruse na huko aniweke makaburini, angalie kile kitu kenye nimetafuta, aendelee kulea nayo hiyo watoto imebaki. Ama takataka ya chiumbu echi chinkonye echi chia bakungu moting'ete amanyonga na amambere bosa motabwati akili. Bono abana aba guchinyaroka abanene bang'ainire buna oyo bwekaine tata omwabo. Ng'aki bono okobogori gochi motuko aria omotebi ng'a oyo obwate egari nere tokoroka tata. Egari yonsi ne loan. Umedanganywa umeenda kumpepea loan, ndio. Sai huyo ni pesa anakutumia nazo na the moment unasikosa hivi anakutupa nje na huyo bwanako ndiye atakuokota. Aibu gani hizi? Aibu gani hizi? Ni wache ni pweke pweke. Mimi napweka pwekanga hapa lakini hakuna siku nita disappoint mtu. Hakuna siku. Hakuna dakika. Mimi ukikuja kunidate unanipea pesa nikule niachane na wewe. Mimi in my mind ninajua niko na baby daddy. Hata kama ako na pipi wake pale mimi simjui. Mimi simjui. I respect my what? Not my money. I respect my mwili here. Kuolewa pale sijui una date huyu umedate. Ndio date hapa kwa simu lakini mpaka pesa sina date. Mkiamua kudate mpaka pesa sina date mimi nasikia uchungu. Kwanza wewe ukijua huku mstari wa mbele kupeleka mambo za watu kama mimi. Mimi mkinisikia nimekula pesa ya mtu, niandame. Niandame. Mkisikia nimetoka hapa pesa nimekuliwa na watu wa online, niandame. Lakini mkisikia nimetoka hapa ehe, nimeenda nimechenga kwangu ehe, nimekaa ehe, nimechukua mwanaume ehe. Hapo msiniulize, si niko kwangu ni akuja nipige kitu aende. Lakini una kitu umelisa wanaume wa watu the moment usurule usurule usurule, ukikufa bwana yako ndiye anakuja kuokota ya kushike bila kitu. Umbwa hii kasi hii.
Mwache ujinga wanawake. Itivo vile amekuwa hivi akitu advise huku huku kwote. Ha! Mimi nikipata mwenye ametumia wanaume pesa namuita kuja tumcharaze. Oh, Yesu nishikilie nisitende dhambi. Nimekuwa nikiita mjinga tucharaze wajinga. Mungu asiniambukize.
Itibo gaki inche omanyete obuya egento ngogoka nkeri ng'a inche naye togokora econtent eyemo ya okominyokania na amang'ana ya abanto. Bono nare kogosaba iga, inche bono iga na echiariri ya amang'ana ago, naye ayane gagocha gosoka obe echiariri, lakini tobasa ko make sure kwapostiri oborimo otebe ekemaene. Alafu, ntaete bandetere omosacha oyo ogo tata omwabo abana bago, oyo ere, mokomoa amarabwani, kwairana na egesono kwairora bwa egari ere okorura amarabwani gochia nyomba, otiga egesono kia emiaka etato gekogenda. Evoice noyo ere agogoteba ng'a tiga naragenda ndore gose Philip nandusie chinyeke chia emiaka etato, evoice nere iga iga. Naende gokogenderera iga nkobeka ande bionsi iga. Omosacha oyo ogo na erichara akare, ere agokorura amarabwani, otiga egedede kia emiaka etato kiagenda gwachia koriegwa gochia moino. Na omosacha oyo bwa egari takari enyonga, akorimoka abande agogokoba ogoikia ase omosacha oye, egesagane egeiti bo, tiga ngotebie ekeene, mosacha onde bwensi omanyete buna nonyuomire otaete gogotiga ongoina embere atagete. Chinyege echi chia emiaka ebere, emiaka etato atagete gokorusia agotige, ase taiyo agokoira. Fununu chikare goteba oywo bwa ebichuchu bono ogotigire, ega kwamoa 350,000. Ati tafuta content vizuri, yago baba nero nkogenda nero, mpaka nsoe live na inche mbeke ebicha yago nkocharasa, obuya eywo nere egasi togokora inche naye, inki bono gekaro.